Sifu Baba yetu uketie mahali palipoinuka, tazama ni wasaa maalumu ambapo wana wako wa kike na wa kiume tumejinyenyekeza chini ya madhabahu yako iliyo hai asubuhi hii. Tuko mbele zako Baba, tukusifu, tukutukuze, tukuabudu kwa ukuu wako ambao umepitiliza, kwa uweza wako ulio mkuu, kwa mamlaka ulionayo juu ya mbingu na juu ya nchi ambamo tunaishi hapa duniani. Tunayo kila sababu Baba ya kurudishia sifa na utukufu. Tunayo kila sababu ya kukushukuru. Tunayo kila sababu ya kuzidi kulitangaza jina lako juu na mbele ya mataifa yote. Hakika wewe ni Mungu uliyekuwapo, ni Mungu uliyepo na ni Mungu utakayedumu kuwepo. Wewe ni Mungu ambaye wewe tumekufanya kuwa kimbilio letu. Wewe ni Mungu ambaye tumekufanya kuwa hitaji letu pale wakati tuwapo katika taabu, na wewe ni Mungu ambaye utadumu kuwa msaada kwetu na utadumu kuwa mlinzi kwetu mpaka hatima ya maisha yetu hapa duniani. Basi kwa kutambua hilo, ndiyo maana tuko mbele zako asubuhi njema ya leo, na tunazo shukurani zetu za dhati kwa ulinzi na uongozi ambao umetujalia tangu tulipoagana mpaka kufikia siku njema ya leo. Umetuhifadhi vyema, umetulinda, umetuongoza, na tunayo kila sababu ya kukushukuru, tunayo kila sababu ya kukuhimidi kwa fadhili zako na neema zako. E Mungu, tunaomba uzidi kutufungua masikio yetu ya kiroho na kimwili tunapoianza ibada yetu hii. Roho wako ruhusu akapate kutenda kazi ndani ya kila mmoja. Ruhusu Bwana kupitia ibada hii njema ya asubuhi ya leo ikapate kuwa faida, ikapate kuwa fidia kwa wana wako wote, lakini pia ikapatikane kuwa ukombozi kwa wale walioko katika vifungo mbalimbali. E Mungu, tuwezeshe kulipokea neno lako kwa usahihi na hatimaye likapate kufanya kazi ndani mwetu, na hatimaye likapate kuugeuza utu wetu na mwenendo wetu tulionao, tukawe na mwenendo ufaao mbele zako, tukawe na mwenendo ule ambao hakika wewe ndio unaotaka na ndio unaopendezwa nao. E Mungu, tunazidi kukushukuru kwa hayo yote. Lakini tazama, katika taifa letu umetupatia ulinzi na uongozi, umetupatia amani. Tunayo kila sababu pia ya kuzidi kukushukuru juu ya hilo. Lakini tunazidi kuomba, e Mungu, zidi kutupatia baraka zako kupitia ibada hii, ikiwemo msamaha wa dhambi, ikiwemo mwili na damu ya Kristo, pamoja na baraka zako ambazo wana wako wamedhamiria kuzipokea kupitia ibada hii. E Mungu, zidi kutujalia yale yote ambayo yanatufaa na yanakupendeza kupitia ibada hii njema ya leo, na kila mmoja akapate kutoka mahali hapa ameshiba. Ulinzi wa malaika wako wakapate kutulinda mwanzo hadi mwisho, tukapate kukutukuza katika namna yenye utulivu na namna ikufaayo na ikupendezayo. Tunakuomba hayo machache, e Bwana, lakini tukizidi kuomba ukazidi kutufungamanisha kwa pamoja na vyombo vyetu vibarikiwa, ambao kwa namna moja ama nyingine katika maeneo tofauti tunajumuika katika ibada, nao tayari wameanza ibada, lakini wengine hapo baadaye. Sote tupate kibali machoni pako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Wapendwa wana wa Mungu, niwakaribishe katika ibada ya leo, ikiwa ni Jumapili 11 mwezi wa 8 mwaka 2024, na tunayo zawadi ya neno kutoka kwa mtume wetu mkuu, nalo lapatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 na aya ya 11. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Naomba kusanyiko tukae. Wapendwa, Asubuhi njema ya leo linapata kutukumbusha juu ya habari ya miaka 1000 iliyopita. Ni somo ambalo linatupatia taswira juu ya wana wa Israeli, namna walivyoenenda, lakini namna ambavyo Mungu alizidi kuwa mlinzi na kuwa kiongozi wao, namna ambavyo Mungu hakuwaacha, namna ambavyo Mungu alizidi kuwakimu kwa kadiri ya mahitaji yao waliokuwa nayo kila siku. Wana wa Israeli katika safari yao, tukumbuke kwamba walipoanza safari kunako Misri kuelekea katika nchi ya ahadi, njiani hawakuwa na makao, hawakuwa na eneo ambapo waliweka kituo kwanza, kwamba sasa tuweke kituo hapa, tulime, tustawishe, tuvune, tupate vyakula vya kutosha, na baada ya hapo tuendelee na safari. Japo iliwachukua miaka mingi katika safari hiyo, lakini ni vyema na dhahiri tukalitambua hilo kwamba kwa vyakula vichache ambavyo walivibeba mwanzoni mwa safari, hivyo hivyo ndivyo walivyoenda navyo, lakini humo njiani Mungu alizidi kujifunua juu yao, Mungu alizidi kuonekana juu yao, Mungu alizidi kuwakimu kwa kadiri ya mahitaji waliokuwa nayo. Tunaona mara kadhaa kwamba walikosa chakula, lakini Mungu kupitia Nabii Musa akapata kuwapatia watu wake chakula. Piga taswira siku hizi kwa wale wasiopenda kufanya kazi, unaamka asubuhi unaokota chakula, lakini chakula hicho unapaswa ukiokota ule ushibe, alafu kiache hapo. Lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao hatupendi kufanya kazi, hata kule walikuwepo. Wapo baadhi ambao walikula wakashiba, lakini ikalazimika wabebe kwa ajili ya kesho. Lakini maandiko yanatuonyesha dhahiri kwa wale waliobeba na kwenda kuhifadhi, baadaye walikuta chakula hicho kimeharibika ama chakula hicho kimeoza. Kwa hiyo tunaweza tukaona ukuu wa Mungu kwamba walipata kuwalisha. Sasa katika namna nyingine ambapo somo letu linalenga moja kwa moja katika safari yao, walipita katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya jangwa. Walipita katika mazingira ambayo hapakuwa na visima vya maji. Na kumbuka, upo safarini, kuna kuchoka kwa sababu ya mwendo, lakini kuna jua ambalo upo katika safari, upo katika kutembea, lakini jua na lenyewe bado lipo, linazidi kukupasha, linazidi kukuchangamsha. Sasa wakafika katika hatua ambapo wakawa na kiu isiyostahimilika. Wana wa Israeli ama kusanyiko lote wakaanza kutoa kauli zisizo nzuri juu ya viongozi wao ambao walipata kuwaongoza kutoka Misri mpaka pale ambapo walikuwa wamefikia. Wakasema, ni kwa nini? Ni kwa nini hata angalau hamkutuacha kule Misri tukafia kule? Kwa nini mmetutoa kule, mmetuleta ili tuje tufie hapa kweli? Hakika zilikuwa ni kauli ambazo zinaonesha kwamba hakika wamefadhaika na zinazoonesha shutuma ambayo sasa wanaileta juu ya Musa na Haruni. Lakini wakasahau kwamba kabla ya kuwa na hiyo kiu tayari wamekwisha kupata chakula katika mazingira ambayo hawakutegemea kupata chakula. Tayari Mungu ameshawaletea kware. Yaani wewe ni kuamka na kukamata na kuchinja na kuchoma na kula basi. Afu maisha yakaendelea. Wakasahau kwamba Mungu anao uwezo na amejitahidi sana kuwakarimu, amejitahidi sana kuwapatia mahitaji yao kila kuchapo. Sasa wakaingia katika hali ya kulaumu. Lakini tunaona Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi na kwenda kumlilia Mungu, kwenda kuzungumza na Mungu, kwenda kumuomba Mungu hakika apate kutenda muujiza, apate kuwapatia mahitaji yao kwa wakati huo. Naye Mungu akapata kuwapatia maneno kadha wa kadha ya kufuata Musa na Haruni, na hatimaye maji yakapatikana. Baada ya maji kuwa yamepatikana, kundi lote wakanywa maji mpaka wakatosheka, kiu yao ikaisha. Lakini sio kwamba ni watu tu ambao walikula katika safari hiyo, waliambatana na wanyama. Wanyama hao ni wanyama kama wanyama gani? Lazima kwa vyote vile walikuwa na punda wa kuwabebea baadhi ya mizigo yao ambayo walitoka nayo Misri, lakini na wanyama wengine ambao hawajabainishwa kwa majina, nao wakanywa na kutosheka. Lakini kabla ya kupatiwa hayo maji, tayari wamekwisha kumwasi Mungu, tayari wamekwisha kuwa na ile hali ya kutokuwa na ustahimilivu, lakini pia ile hali ya kutokumbuka kwamba yupo Mungu ambaye amewavusha katika yaliyo mengi na ambaye ana uwezo wa kuzidi kuwainua na kuwatendea mambo yaliyo makuu zaidi ya yale ambayo walitendewa. Wakajikuta wamemwasi Mungu. Wapendwa, maji hayo tunayoyazungumzia katika Agano la Kale sasa yanakuja na taswira mojawapo. Yanakuja na taswira ya utakaso. Katika kitabu cha Walawi au katika mambo ya Walawi tunapata kuona kwamba makuhani kabla ya kuja mahala pa kukutania ili wapasa kunawa miguu pamoja na mikono yao. Lakini pengine tunaona walipata kuoga mwili mzima, ikiwa ni ishara mojawapo ya utakaso wa dhambi. Hiyo tunazungumzia katika Agano la Kale. Lakini katika Agano Jipya bado tunapata kuona Kristo anapomuuliza bwana mmoja, kwa nini uko hapa? Akamkuta bwana mmoja yuko kisimani, lakini akiwa na malalamiko. Anasema, Bwana we, mimi kila ninapotaka kuanguka kwenye kisima ili na mimi nipate kutakaswa, tazama wengine wananitangulia ili wao waingie kabla yangu. Tunaweza tukaona kwamba maji yalitumika katika kuwatakasa watu. Lakini bado tunaona Kristo mwenyewe katika Agano Jipya alipoingia katika Samaria, moja kwa moja katika kisima ambapo waliteka maji, anamwambia mwanamama ambaye alipata kuja mahala pale kwamba nipatie maji. Lakini yule mwanamama anasema, tazama, sisi wa Samaria hatuchangamani na watu wowote. Inakuwaje wewe Myahudi leo hii unakuja kuniomba mimi maji? Alimuomba maji ili aweze kukatisha kiu yake ya kimwili. Lakini katika namna nyingine nataka tuangalie sasa nini majawabu ya Kristo. Kristo kwa kuendelea pale mbele anapata kutaja, laiti kama ungelijua yeye akuombaye maji hayo ya kisima, basi wewe ungemuomba maji ya uzima. Je, Kristo alikuwa na maji yapi ya uzima?
Je, alikuwa na maji ya upako kwenye mifuko yake? Ndio maji ya uzima? Alikuwa na maji gani? Maji yanayozungumzwa hapo sio maji kwa dhana ya maji. Maji anayoyazungumzia yamechukua taswira ya neno, lakini pia yamechukua taswira ya sakramenti. Na moja kwa moja nikiwapeleka katika sakramenti zetu tatu tulizonazo katika imani ya kimitume, tunayo sakramenti ya ubatizo ambayo ndiyo sakramenti ya awali kabisa. Nayo matumizi yake ni yapi? Sakramenti hiyo ni kuhakikisha kwamba inatuosha ile dhambi ya asili, ile dhambi ambayo kila mwana lazima azaliwe nayo, kwa sababu kila mwana amerithi kwa Adamu. Ndiyo maana waitwa mwana Adamu. Hiyo dhambi tuliyopata kuirithi lazima tuoshwe dhambi hiyo ya asili, ili tuweze kuletwa karibu na Mungu, tutoke kuwa watu wa Mungu na tuwe wana wa Mungu. Lakini baada ya hapo tunazo sakramenti nyingine. Tunayo sakramenti ya ushirika, tunayo sakramenti ya idhini takatifu. Lakini pia maji ambayo Kristo anapata kuyataja kwamba wewe ingekupasa uniombe mimi maji ya uzima. Maji, maji, maji kwa taswira nyingine ni neno takatifu ambalo tunazidi kupokea kila kukicha. Katika kila ibada lazima tupokee neno ambalo Mungu amekusudia kikapate kuwa fidia kwetu. Basi imetupasa sisi sote tukawa na kiu ya maji hayo, ambayo maji hayo ndilo neno hili ambalo tunapata kupewa katika siku njema ya leo, kwamba Mungu ni muweza, Mungu anayo mamlaka, Mungu anao uwezo, na ndiyo maana anamwambia Musa na Haruni, Musa, chukua fimbo yako, gonga katika ama piga katika mwamba huo mara mbili, na tazama maji yatatoka. Huyo ni Mungu mwenye mamlaka, huyo ni Mungu mwenye uweza, huyo ni Mungu asiyeshindwa na kitu. Wanadamu wao waliona kwamba sasa hapa hatuna njia ya kutokea, hatuna njia mbadala, maisha yetu sasa yako hapa, yanaishia hapa. Lakini yeye mwenye kuiona kesho yetu, yeye mwenye kujua mustakabali wa maisha yetu, anasema hapana, sio wakati na bado haijafaa. Anawavusha katika kipindi hicho. Lakini yawezekana na sisi katika maisha yetu ya kila siku tumejikuta tukienenda isivyostahili. Tumejikuta tunakuwa na malalamiko. Tumejikuta yawezekana katika maisha yetu namna tunavyomwomba Mungu hatujajibiwa kwa wakati. Kwa hiyo tukajikuta na sisi tunakuwa na ile hali ya kulalamika. Tukishakuwa na hali ya kulalamika, moja kwa moja tumekwisha kumchukiza Mungu. Katika hiyo hali ya kulalamika, katika ile hali ya kuhuzunika, wana wa Israeli, tazama, walimchukiza Mungu. Na Mungu, ama kwa lugha nyepesi, walimwasi Mungu, kwa sababu alikuwa akiwafadhili tokea huko nyuma. Na kwa kuwa wamepata kumwasi Mungu, anawaambia, tazama, wewe Musa na Haruni pamoja na watu hao. Kiendelea katika aya ya 12, soma yetu imetoka katika aya ya 11, anasema, tazama, ninyi hamtofika katika hiyo nchi ya ahadi, hamtofika katika huo mji ambao nimepata kuahidia, kwa sababu walimwasi. Sasa yawezekana na sisi Mungu anataka kutukomboa, lakini bado tumekuwa na kulalamika, bado tumekuwa na vigugumizi katika kumuomba, hatujawa wavumilivu. Kwa wapendwa, itutoshe kuhakikisha kwamba katika kuenenda kwetu tunatambua kwamba Mungu ndiye mwenye uweza, Mungu ndiye Alfa na Omega, na hakika tuwe karibu naye, tumweke karibu yetu, tutambue kwamba yeye ndiye mlinzi na kiongozi wa maisha yetu. Na baada ya kuyatambua hayo, basi Mungu ataweza kutukirimia yale yaliyo mahitaji yetu.
Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Nikimkaribisha shemasi wetu wa kusanyiko apate kutuhudumia kwa ufupi.
Wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu ambaye ametuwezesha kuifikia siku ya leo. Lakini pia ninayo furaha kuona kwamba tumeweza kukutanika siku ya leo mbele zake Mungu tukiyaleta mahitaji yetu mbalimbali. Hili linanifahamisha na kunifanya niwakumbushe kwamba sehemu yoyote utakayokwenda ukakuta makutano wamekutanika, wanayo mahitaji mbalimbali. Yaani mkusanyiko wa watu wengi, watu wote walioko pale, kila mtu analo hitaji lake ambalo ni tofauti na hitaji la mwenzake, au aidha yaweza kuwa ni hitaji moja, lakini kiwango cha uhitaji kati ya watu wale ni tofauti. Vile vile kama wana wa Mungu ambao tumeweza kukutanika mahali hapa kwa ajili ya ibada takatifu, tumeyaleta mahitaji yetu mbele za Mungu tukiwa nayo mahitaji tofauti, kwa sababu kila mtu anaishi maisha ambayo anajua yeye anapangiliaje maisha yake. Kwa hiyo hili linatuonesha kwamba hayo mahitaji yetu tulio nayo katika maisha yetu ya kiroho ndiyo kiu yetu ambayo tumeleta kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo tumeweza kupokea somo ambalo somo hili ndilo faraja la mioyo yetu, kwamba tunaona Musa anawaita wana wa Israeli wapate kunywa maji ambayo Mungu alikuwa amewaandalia kwa ajili ya ile kiu ambayo walikuwa wakihitaji. Sasa wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, tuishipo hapa duniani tunazo kiu za aina mbili. Tunaweza tukawa na kiu ya kiroho au tunaweza tukawa na kiu ya kimwili. Zote hizi kiu mbili ni mahitaji ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu ili roho iweze kuishi katika hali ya ustamilivu inahitaji kuishi ndani ya mwili ambao umejitosheleza kimahitaji. Tunaona Biblia inatuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, linahitaji kufanyiwa usafi, linahitaji kupambwa, linahitaji likae katika hali ambayo inastahili. Vile vile haina maana ikiwa miili yetu itakaa katika hali ya usafi, itakaa katika hali ya kupambwa, ikiwa roho zetu pia hatujazihudumia. Kwa maana tunaona sasa kuna umuhimu wa kuweza kutimiza kiu zote mbili, kiu ya mwili na kiu ya kiroho. Na ndiyo maana tuko hapa kwa siku ya leo ili tuweze kuipata mahitaji yetu ambayo tunaamini kwamba Mungu wetu ataweza kututimizia. Mtumishi wetu alipokuwa hapa ameweza kulifafanua somo letu kwa kina zaidi kwamba tunaangalia katika kipindi kile hawa wana wa Israeli walikuwa nayo kiu ya maji. Lakini sisi je, tunayo kiu ya maji tu kwa kipindi chetu? Hapana. Tunayo mahitaji ya aina mbalimbali. Yawezekana ukawa nayo kiu kweli, yawezekana unayo kiu kidogo, au yawezekana hauna kiu kabisa, lakini unahitaji maji kwa ajili ya kuweka akiba ya baadaye, ili utakapofika wakati ambao utayahitaji yale maji uweze kuyapata kirahisi. Kwa hiyo tunapokuja mbele za Mungu, tunakuja kupokea neno ambalo ni faraja. Tunayo mahitaji mbalimbali katika ulimwengu huu tunaoishi, ambayo mahitaji yale tunayahitaji ili yaweze kutuhakikishia ya kwamba tunapata uzima ndani yetu, tunachipua uzima. Katika agano letu au katika wakati wa sasa tulionao sasa hivi, kiu yetu ya kiroho ni neno la uzima. Tunahitaji kupata neno ili tuweze kuponywa, tunahitaji kupata neno ili tuweze kupata mwelekeo wa ni wapi tuelekee. Tunahitaji kupata neno ili tuweze kujua yale ambayo hatuyajui. Sasa kwa kipindi kile walikuwa wakimuomba Musa aweze kuwaletea, aweze kuombea maji, waweze kuponya kiu yao. Lakini kwa kipindi hiki cha Yesu, kipindi cha neema, Yesu Kristo anasema mimi ndiye maji ya uzima. Na kwa sababu hiyo anaagiza mitume wake kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafundishe mataifa kuyashika haya ambayo nimewaamuru ninyi. Ni watu gani au ni mambo gani ambayo wale watumishi wa Mungu wanaagizwa kuyafundisha mataifa? Ni neno la uzima, kwa sababu kupitia neno watayashika mafundisho, kupitia neno wataponywa. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba neno linalo nguvu kubwa.
Tunaona katika uumbaji wa Mungu ameweza kuumba vitu vyote kwa neno isipokuwa mwanadamu. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kwa namna gani neno linayo nguvu kubwa. Leo hii Mungu aliweka uumbaji kati yetu, uumbaji ambao unaweza ukafanyika pia kwa njia ya neno. Wewe mwenyewe kupitia maneno yako ya kinywa unaweza kujiamlia kwamba unataka kuwa nani. Lakini pia tunaona katika kupitia neno mtu anaweza kutoa laana, kumlaani mtoto wake, kumlaani ndugu yake na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaona kwamba neno linayo nguvu kubwa, na ndiyo maana tunaona kwamba tunayo kweli kiu ya neno, na ndiyo maana leo tumeweza kukutanika hapa ili tuweze kupokea neno la uzima. Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, yawezekana tumekata tamaa aidha katika kuomba kwamba tumeomba sana hatupati majibu yetu, tumeomba sana hatutimiziwi yale yaliyo mahitaji yetu, au yawezekana unaumwa, umeomba sana na kupitia maombi haujapata uponyaji, unataka kukata tamaa. Hapana, tusikate tamaa kwa sababu hiyo, kwa sababu neno linatuambia kwamba tuendelee kukesha tukiomba, lakini pia tusikate tamaa katika kuomba, kwa sababu Mungu anatuandalia na anatujibu katika wakati sahihi. Yawezekana kila ambacho unakiomba sio muda sahihi wa kukipata. Yawezekana leo unahitaji kiu ya maji unahitaji maji kwa kiu ambayo bado haijakuathiri sana, unaweza ukaendelea kuishi hata siku tatu mbeleni. Lakini katika hizo siku tatu mbeleni ukawa hauna maisha tena. Sasa Mungu anaangalia kwamba anaweza akakupa leo maji yasikufikishe katika siku ambazo ulitakiwa uishi. Kwa hiyo akakusogezea muda ili atakapokuja kukuponya kiu yako uweze kuongeza siku yako ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo wapendwa, katika kuomba ili Mungu aweze kujibu shida zetu, tusikate tamaa kwa sababu hiyo kwamba amechelewa kutujibu. Hapana, yeye anayo nia njema na sisi, lakini pia anatupatia kile kinachotufaa na kinachotustahili. Lakini wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, tunaona kwamba tunaweza tukawa na kiu ya kutamani kwamba mbona Yesu Kristo arudi. Imehubiriwa miaka 2000 sasa kwamba mwana wa Adamu alisema kwamba anakwenda kutuandalia makao na atarudi upesi kutuchukua. Imepita miaka mingi, je, mbona arudi? Yawezekana kweli ni kiu yako ya kiroho kwamba ninasubiri ujio wa Yesu Kristo, lakini watu wanahubiri kila siku na kila siku, kwa nini Kristo arudi? Hapana. Endelea kuwa na tumaini ya kwamba Yesu Kristo atarejea katika siku na saa ambayo ulitarajii wewe. Sasa kupitia neno tunapata tumaini, inaendelea kutujenga. Pale ambapo ulitaka kukata tamaa, neno linaendelea kukuimarisha, lakini pia neno linazidi kuongoza uendelee kupambana, kwa sababu jiulize kwamba Yesu Kristo akija leo, je, utaweza kutwaliwa? Lakini pia lazima tutambue kwamba katika kusogeza muda anataka watu wote waweze kukombolewa, kwa sababu ukombozi unaweza kuletwa kwetu wanadamu na wote waweze kupata ukombozi kwa ajili yake. Kwa hiyo wapendwa, tunalo tumaini. Tunalo tumaini kupitia neno, tunaendelea kujengwa kwamba tuendelee kumtumaini Yesu Kristo. Na mwisho ningependa nimalizie na mfano mmoja kwamba kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anatoa mfano wa watu, lakini ningependa nitumie mfano huu kwetu ili uweze kutusaidia. Leo hii tunaona kwamba dunia inaendelea kukua kwa kasi, lakini pia maendeleo yanazidi kuongezeka. Sasa je, jiulize, mtu ambaye alikuwa akimiliki simu kwa miaka ile 2006, zile simu za Philips, zile simu fulani hivi, alikuwa akionekana ni mtu ambaye ana hela, si ndio? Anaonekana ni mtu tajiri, ana simu ya kipekee. Lakini leo hii ile simu ukija kuileta sasa hivi ukawa unaitumia na simu ambazo zinatumika sasa hivi, wewe utaonekana ni mtu fulani hivi ambaye bado hauendani na wakati au una maisha ya chini. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu kilikuwa ni cha wakati ule, na sasa hivi vitu vimepanda thamani na vimekuja vitu vipya ambavyo vina uwezo mkubwa kuliko vile ambavyo vilikuwepo kipindi hiko. Kwa nini nasema vile? Yawezekana leo unaona kwamba umechelewa kupata majibu ya kile unachokiomba. Yawezekana leo unaona kwamba Mungu amechelewa kutimizia hitaji lako, lakini Kumbe Mungu anakuandalia kitu cha mbele ambacho kitakuwa na thamani kuliko ya kile kitu ambacho ungekipata leo. Kwa hiyo wapendwa ndugu kaka na dada katika Kristo, tunapolipokea neno ambalo ndio kiu yetu, tunapolipokea neno la uzima, liendelee kutujenga na liendelee kutusogeza mbele ya Mungu. Tunapoyasikia hayo, Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Wapendwa wana wa Mungu, tunao utumishi mwingi. Nipende kwa dakika 0 kumkaribisha mgeni wetu wa kusanyiko angalau atuhudumie. Karibu kuhani.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nami kwa upekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba ambaye amenipa nafasi hii adhimu ili nami niweze kuchangia yale machache ambayo wenzangu walikwisha kuweza kuyachangia. Wakati nimekaa nami niliendelea kutafakari juu ya somo la leo tunaloandikiwa na mtume mkuu, ambalo ujumbe wake mkuu ni maji hadi uzimani. Watumishi wametufundisha namna maji yalivyokuwa na faida katika maisha yetu ya leo. Tumefundishwa ya kuwa hata sakramenti tunayoipokea ya ubatizo lazima ifanyike katika maji. Lakini zaidi ya yote tumeambiwa katika kanisa la leo ambao tayari tushakwisha kubatizwa, hatuwezi kubatizwa tena, kutakaswa tena kwa maji, bali tutaendelea kutakaswa kwa neno. Nayo yanadhihirishwa katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 26, ambapo neno la Mungu linasema, naye Mungu alizidi kulitakasa kanisa kwa maji katika neno. Lakini wakati wanaendelea kufundisha, kuna mambo niliyatafakari. Biblia inapotuambia, Yesu Kristo mwenyewe anasema ya kuwa yeye ndiye maji ya uzima. Lakini pia tulipokuwa wadogo tulifundishwa ya kuwa maji ni uhai. Kati na tafakari ya maswali, nikajua ya kuwa ipo sayansi ambayo Mungu aliiweka katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, mfumo wa maisha ya wanyama na ulimwengu. Katika sayansi ya mwili tunaambiwa 75% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Lakini pia katika sayansi ya ulimwengu 73% ya ulimwengu wote ni maji. Asilimia pekee zilizobaki ndizo zinazotawaliwa na vitu tunavyoviona. Kwa hiyo nikaona ipo faida kubwa sana katika maji. Lakini jambo lingine ambalo tuliona katika maji, wakati wana wa Israeli wanatolewa katika nchi ya Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi, waliweza kupitishwa katika bahari ya Shamu. Na katika ile bahari ni bahari iliyowatenga wana wa Israeli pamoja na wana wa Farao. Kwa hiyo maji yanatumika kututenga sisi na utu wetu wa kale. Maji yanatumika kututenga sisi na maadui zetu. Na katika yale maji, Farao alivyokuwa na roho ngumu, hakuweza kukatiza tena kwenda kuwafuatilia wana wa Israeli. Na tunapokuja ibadani mwa Bwana, tujue kwa maji na kwa neno lake tutaendelea kutakaswa na tutaendelea kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa ndugu zangu, kaka na dada, tuendelee kudumu katika imani hii, tuendelee kudumu katika kanisa hili, maana huku ndiko zinakotoka chemchemi za maji ya uzima. Maana katika kitabu cha Yohana 7 ile sura ya 38, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, atakayeniamini mimi na kuyaamini maneno ya kinywa changu, ndani yake zitatoka chemchemi za maji ya uzima. Bwana wabariki na kuwatia nguvu. Amen. Amen.
Wapendwa wana wa Mungu, hakika tunazidi kujengeka, hakika tunazidi kuimarika. Tumepata kujifunza maji ni uhai. Bila maji hakuna viumbe. Bila maji, ndio maana tunaona haya majani yaliyoko hapa nje, tunaweza kusema kwamba yamekufa, hayapo katika uhalisia wake wa majani. Majani, ya tushasema majani lazima sasa ndani yake kuna ukijani, sio? Naeleweka? Tushasema majani ndani yake kuna ukijani. Kwa hiyo tushasema majani lazima tuone rangi ya kijani. Sasa rangi ya kijani kwa sasa hivi katika majira tuliyopo ya kiangazi tunaikosa kwa sababu ya maji. Sasa Maji yapo katika matumizi mengi. Tunapikia maji, tunafanya usafi, aidha ni usafi wa miili yetu ama ni usafi wa nguo zetu ama ni usafi wa vifaa tunavyovitumia katika matumizi yetu ya kila siku. Maji yanahitajika. Sasa tuone kwamba maji ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa Kristo anatamani tulifananishe neno lake sawa na maji hayo. Kwa namna tunavyoona umuhimu wa maji katika maisha yetu, basi tuone, tuchukulie umuhimu huo huo katika maisha yetu ya kiroho, kwamba neno imetupasa kulichukulia kwa umuhimu mkubwa, kulipa umuhimu mkubwa katika maisha yetu, tukatambua kwamba neno hilo, bila neno viumbe sisi wanadamu hatutokuwa na mustakabali ulio mzuri mbele za Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya ya 17, maji haya yanapewa taswira ya wokovu. Maji haya tunayoyazungumzia yanapewa taswira ya wokovu, ambao wokovu huo upo katika Yesu Kristo. Na wokovu huo utapata kupatikana tu kwa wale watakao kuwa na uhitaji nao. Sio kwamba wokovu huo utapatikana kwa sababu ya nguvu zetu binafsi, kwa sababu ya jitihada zetu binafsi, kwa sababu ya uwezo wetu binafsi, bali wokovu huo utapatikana kupitia Yesu Kristo kwa wale ambao wamempa fursa, ambao wamempa nafasi katika maisha yao. Sasa nisijue sasa wewe unataka kung'ang'ana na maji ya namna gani? Maji yanayoletwa katika taswira ya wokovu au maji yanayoletwa katika taswira ya kawaida? Shemasi wetu alipata kufunza vyema hapa, akatufundisha juu ya habari ya maji katika mahitaji yetu katika kiroho na katika kimwili. Maji katika nadharia ya kimwili tutayahitaji katika matumizi mengi, lakini kiroho tutambue kwamba tunao uhitaji mkubwa ambao ndio unaotulenga katika wokovu wa nafsi zetu. Natamani sana kusanyiko sote tulivyo hapa, kama wana wa Israeli walivyokuwa kusanyiko lote kwa pamoja wakapata maji, kwa pamoja wote wakanywa, kwa pamoja wote na wanyama wao wote wakanywa. Basi ni tamaa yangu na shauku yangu kwamba kusanyiko lote tukawe na kiu ya neno na hatimaye sote tukaweze kupokea wokovu. Sio sisi tu, sio wao tu, bali na wanyama wao. Sio wewe tu, bali na familia yako. Sio mimi tu, bali na ndugu zangu. Namaanisha nini? Wokovu huu ambao Kristo amepata kuutoa bure kwetu, iwe fidia kwetu, lakini hata kwa majirani zetu ambao wanatuzunguka. Neema hii ambayo tumeipokea tusibaki nayo sisi, badala yake tuhakikishe inakuwa faida hata kwa wenzetu ambao wanatuzunguka. Wapendwa, tukiyashika hayo, niombe yazidi kutujenga kila kukicha, na Mungu atazidi kutukirimu mahitaji yetu ya kila siku tunayohitaji hata ukamilifu wa dahari. Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Tutaimba wimbo nambari 25, ni wako Bwana, wakati tukijitafakari wapi tumemkosea Mungu na namna itupasayo kuenenda ili tuweze kupokea msamaha wa dhambi. Imetupasa mara kwa mara kuzidi kuwa na hiyo kiu pia ya msamaha wa dhambi. Basi tutaimba ubeti wa kwanza na baada ya hapo tutasimama tusali sala ya Bwana kwa kadiri yetu. Ni wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, ninawatangazia habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, tunayo kila sababu ya kushukuru kwa tangazo la msamaha tulilopokea, kwani tumenenda katika namna isiyokupendeza. Inawezekana ni kwa kujua na pengine kwa kutokujua, kama wana wa Israeli walivyokukosea, walivyokuasi, inawezekana nasi tumekuasi kwa namna hiyo hiyo, kuwa na malalamishi mengi, kuwa na huzuni juu yako, lakini na katika namna nyingine tofauti ambazo mwanadamu anaweza kukukosea. Tunayo furaha kwamba tumepokea msamaha wa dhambi. Tunakuomba e Baba, tudumishe katika utakaso huo, tusiwe watu wa kutenda dhambi tena, lakini tudumu katika utakaso huo tukiwa tunajiandaa kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo muda wowote atakapokuja mawinguni. Tuwezeshe kushiriki inavyostahili mwili na damu ya Kristo, ili tupate nguvu za kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani mwetu. Tunaomba hayo tukiamini utazidi kutukirimia na mengi kwa wingi wa ukarimu wako. Tusikie kupitia katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai na akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo natolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko, naomba tukae.
Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo natolewa kwa ajili yako.
Sasa Bwana anawalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutasherekea ushirika mtakatifu tukiwa tukiimba wimbo nambari 106 kutoka kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Damu Imebubujika.
Mwili na damu ya Yesu Kristo natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili, tazama tunayo kila sababu kuja mbele zako na mioyo iliyojawa na shukurani, tukikushukuru kwa mapendo yako makuu ambayo umepata kutukirimia. Tazama tunafika mwisho wa ibada yetu, lakini sio mwisho wa mahusiano yetu na wewe. Tunaomba mahusiano yetu na wewe yazidi kujengeka, tuzidi na tudumu katika umoja kama kusanyiko lako linalozidi kuandaliwa hapa ulimwenguni. Lakini kimwili turuhusu kila mmoja kutawanyika na kuelekea katika makazi yake. Lakini tunazidi kuomba, e Bwana, amani yako ikazidi kuwafunika wana wako, amani yako ikazidi kuzifunika nyumba zao, na hatimaye katika kuenenda kwao, katika kuwaza kwao, wewe ukajitwalie heshima na utukufu na asilimia kubwa katika maisha yao. E Mungu, tazama tunayo kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya neno ambalo tumepata kulipokea katika siku njema ya leo. Ni neno ambalo limepata kutujenga na kutuhimiza kwamba imetupasa kumpa Mungu na kumkabidhi maisha yetu, ayaratibu, ayaendeshe katika namna anayoona inafaa na kutupendeza. Lakini sisi kama wanadamu, wajibu wetu basi itupase kuyafata maongozo yake. Tusiwe watu wa kukata tamaa, tusiwe wepesi wa kukosa uvumilivu, na hatimaye tuweze kuzipokea baraka zako. Tazama, tulipokuja katika ibada hii hatujaja mikono mitupu. Wana wako wamekuja na matoleo pamoja na shukurani mbalimbali. E Mungu, zipokee na hatimaye kupitia matoleo hayo wapatie baraka zako takatifu. Fungua madirisha milango yako ya mbingu, na hatimaye kila mmoja akapate kujaziliziwa kwa kadiri ya uhitaji wake. E Mungu, tazama wapo wanaohitaji baraka katika biashara, baraka katika kazi, baraka katika uzao, baraka katika ndoa, baraka katika familia ama katika malezi kiujumla. Lakini wapo wale ambao wana kiu na wanahitaji wakapate kupokea baraka ya neno lako takatifu, wakapate baraka ya toba daima. E Mungu, wewe uonaye sirini, shughulika na mahitaji ya kila mmoja na hatimaye ukapate kuyajazilizia kwa ukamilifu wake. Tazama, hatujui siku ni ipi na saa ni ipi ajapo mwana wa Adamu. Hivyo Bwana, zidi kutuandaa na hatimaye daima tudumu katika hali ya kungojea, tudumu katika hali ya kumtumainia Bwana wetu Yesu Kristo. E Mungu, tazama tunazidi kuombea ibada mbalimbali ambazo zinazidi kufanyika katika wasaa huu na katika wasaa ujao. Lakini pia kwa umaalumu tukiombea ibada ya mtume wetu mkuu ambayo itafanyika tarehe 16 huko Mwanza, lakini hapo baadaye itakayofanyika huko Dar es Salaam, zote zikawe na mafanikio tele. E Mungu, zidi kuwapatia amani katika miji hiyo ambapo ibada hizo zinaenda kufanyika. Malaika wako walinzi wakapate kushughulika na amani ya miji hiyo. Lakini pia wapo wana wako kutoka kona mbalimbali ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuhudhuria ibada hiyo, ikiwa ni ukanda ya Ziwa, ikiwa ni majirani zetu kutoka katika nchi ya Uganda, wengine kutoka Kenya, lakini wengine watawiwa watatoka katika mikoa ya kati na mashariki. E Mungu, wote wanaojiandaa kwa ajili ya ibada hiyo wapatie maandalizi yaliyo mazuri, wapatie ulinzi na uongozi katika safari zao waendapo na warudipo, na wawezeshe kuvuna baraka hizo kutoka kwa mtume wetu mkuu. Lakini zaidi ya yote tunakuomba e Bwana, zidi kutujalia ulinzi na uongozi, amani, furaha, upendo na mshikamano, lakini daima tudumishe katika mafundisho kama mitume walivyodumu katika neno, wakadumu katika kumega mkate, wakadumu katika kusali, nasi tupatie iwe ni kiu yetu ya daima. Tuwe na kiu ya neno lako, tuwe na kiu ya mafundisho, kwani watu wako wewe mwenyewe walalamika wanapotea kwa sababu ya kuyakosa maarifa. Tuwezeshe kuwa na kiu hiyo ili tuzidi kuifahamu kweli yako, na kweli yako hiyo ikazidi kutuweka kuwa huru. Tunakuomba hayo machache Bwana, bila kusahau kuombea amani ya taifa zima, ukizidi kuwaombea viongozi wa vyama na serikali wanaozidi kutuongoza, ukapate kuzidi kuwahekimisha, wakazidi kutuongoza kwa haki na kwa usawa, nasi tufurahie kuishi katika nchi yetu.
Tunaomba hayo machache Bwana, zidi kutukirimia yale mengi unayoona yatatufaa na hakika ndiyo yaliyo mapenzi yako. Tupatie kwa wingi wa rehema zako kupitia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.